Bana, moja kati ya wasanii ambao wanakamilisha idadi ya wasanii wachache wa Bongo Flava nchini, namzungumzia MMI MARS ambaye kwa sasa pia anaendelea kufanya poa sana na kazi zake ambazo anaendelea kuzitoa, lakini yuko tu pale na kushine kwa ajili ya muziki wa Bongo Flava na mambo mengine ya uigizaji pamoja na endorsement ambazo amekuwa akizipata. MMI MARS alishare huu ujumbe kupitia Insta story, yani ukurasa wake wa Instagram, na kufuta. MMI MARS aliandika kwa Kiingereza, kwa lugha ya kigeni kidogo. Sasa mimi nitakusomea then nitakutafsiria. Yeye aliandika, "To whomever it's my concern, you all need to start treating your artist with respect. In fact, better respect than the artist you bring from other countries. Ifike pahala wasanii tupaze sauti." Sasa huu ujumbe ambao ameuweka umeenda viral kidogo kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kwamba yeye sijui amekumbwa na kitu gani ama kuna kitu chochote ambacho amekaa chini amefikiria na kukiona na kuandika ujumbe huu. Sasa MMI MARS yeye ameamua kutoa yake ya moyoni. Huu ujumbe bwana ulikuwa unamaanisha kwamba wadau wa muziki ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakijaribu kutokuwaheshimu wasanii wa ndani ya Tanzania, lakini pia badala yake wamekuwa wakiwaheshimu wasanii kutoka nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zinapenda sana burudani na tumekuwa na wasanii mbalimbali barani Afrika wakija hapa kwa ajili ya kutumbuiza. Hapa tunavyozungumza weekend hii kuna wasanii kama kina Fally Ipupa, akina Fireboy, Focalistic kwenye Seafood kule Zanzibar wako wanafanya yao pia. Na hapa kwa Dar es Salaam Fally Ipupa tunajua kwamba yuko pale na alifanya show yake kali kabisa Mlimani City, na pia wamekuwa wasanii wengi wakija Tanzania na kutumbuiza na kufanya mambo yao na kuchukua mikwanja yao na kuondoka. Sasa pengine MMI MARS hii ameizungumzia kwa namna ipi ama amekuwa na mtazamo gani mpaka ameamua kuzungumzia hivi? Ni kweli wasanii kutoka ndani ya Tanzania hawaheshimiwi ama hawapewi thamani inayostahili tofauti na wasanii wa nje ya nchi? Na tunafahamu kwamba ni kweli wasanii wamekuwa wamefululiza sana kuja kufanya show Tanzania. Mimi nadhani hii ni kutokana tu na demand ya mashabiki wenyewe. Je, kuna kitu ambacho anakutana nacho na yeye mwenyewe ameamua kupaza sauti na kuzungumza kama hivyo, ama ameona kama kuna uzalendo ambao haufanyiwi sawa kwa wadau wa muziki ambao wamekuwa wakiwapa mashavu sana wasanii kutoka nchi za nje kuja Tanzania, na ikiwa wao pengine kwa namna moja ama nyingine hawapati nafasi kwenda kufanya performance kwenye nchi zao, ama ni vipi? Hii ni update, unaweza uka comment chochote kuhusiana na ujumbe huu kutoka kwa MMI MARS, na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.